Tuliunda tume ilikuja hapa kuja kukagua, imejiridhisha kwa gharama ni kubwa zaidi kuliko halisia. Tumewaondoa, hawatakiwi kuishia hapo. Tumeleta TAKUKURU, lakini tulileta pia timu yetu kutoka TAMISEMI. TAKUKURU wamesema wachukuliwe hatua, mpaka leo hawajachukua hatua. TAKUKURU mpo? Haya, hii hatua gani mmeichukua? Maki waziri alichofanya ni kuwaondoa, kuwaweka pembeni. TAKUKURU mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, TAKUKURU tumefanya uchunguzi, tumepita eneo lote, tumepata dokumenti zote.
Ndio.
Sasa ikaja ishu kwamba tunaangalia value for money kwa maana ya construction hii, tukaomba tupatie wataalam sasa wakuja kuipitia barabara yote, wafanye analysis ya kile ambacho actual cost na kile ambacho kimeongezeka, ili tuweze kushauri namna ya kuchukua hatua.
Mnachukua muda gani mpaka kufanya kazi hiyo? Na kwa mara ya mwisho mmekabidhi taarifa lini? Ile taarifa mmenipa mwezi Aprili, leo mwezi gani?
Ni mwezi wa 8 leo,
Mliyasema hayo mwezi wa 4, leo mwezi gani?
mwezi wa 8 mheshimiwa.
Hamjakagua tu miezi mitatu.
Wataalamu walishapita wanafanya analysis.
Wataalamu hao wa miezi minne hii ni utaalamu gani huo? Miezi minne kuja kukagua tu hapa kutoka pale mpaka hapo kujua thamani, miezi minne. Mmenipa taarifa mwezi wa 4, katikati ya mwezi, kwamba tunakwenda kuunda timu ya kuchunguza zaidi.
Ni kweli
Hivyo kuunda timu ya kuchunguza zaidi miezi mingapi? Miezi minne. Haiwezekani. Tunafanya kazi slow.
walishapita mheshimiwa,
Nilitegemea leo mngeniambia tulishachukua hatua mwezi wa 5 au wa 6 maximum. Leo unazungumzia mwezi wa 8, mnasema kuunda timu. Mmeshaunda hiyo timu? Bado.
ilishapita Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio inafanya analysis ya kile walichokiona.
Haya, matokeo. Analysis maana yake nini? Analysis maana yake nini? Wewe umegundua kama huyu mtu amefanya makosa, umegundua na vigezo vipo. Analysis ya nini? Peleka hao watu mahakamani.
Ndio
Waziri amewaondoa wizarani, hawezi kuishia hapo. Itakuwa ni mchezo wa watumishi wanakula fedha, wanafanya vitu kwa makadirio ya juu, serikali inaingia hasara, halafu tunaishia kuwatoa tu. Itakuwa ni mchezo, kila mmoja anaondoka tu, amechukua anaondoka. Haiwezekani.
ni kweli tutawapeleka
Peleka mahakamani, kamilisha analysis. Leo tarehe ngapi?
leo tarehe 16.
Tarehe 16. Haya, niambie unachukua siku ngapi kukamilisha na kuwafikisha mahakamani? Nataka nisikie kabisa wameenda mahakamani.
Naomba mwisho wa mwezi huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, 16,
Leo tarehe ngapi? Tatizo ni nini? DPP si yupo?
si 14 yupo
DPP yupo. Na nyie si mna mamlaka kwenda mahakamani moja kwa moja?
hapana, tunapitia kwa DPP.
Kukutana DPP mnachukua siku ngapi? DPP si yupo hapa hapa?
Yuko hapa.
Kwa nini niende mpaka tarehe 10 na ngapi, siku 15 zote? Nawapa siku 4. Leo tarehe ngapi?
16 Mheshimiwa,
16, 17, 18, 19, 20, deadline watu waende mahakamani hapa.
20.
Ita yeyote huyo aliyehamishwa hapa arudishwe, huyo mkurugenzi aliyewekwa pembeni arudishwe, na huyo na nani mwingine?
Nashukuru.
Nani mwingine? Msimamizi msaidizi nani? Edward Zile Aule, rudisha wote, peleka mahakamani. Hatuwezi kufanya mchezo hapa.
Sawa, nashukuru.
Hii fedha ya wananchi. Mheshimiwa Rais amekuja hapa bado mnajidai tu. Na alitoa maelekezo, hamfanyi maamuzi. Waziri peke yake ndo ameact. Nyie hamjafanya, mnasema analysis na nini? Hakuna analysis hapa. Mmeshagundua mmefanya makosa, peleka mahakamani. Hawa washauri hawa lazima muangalie hawa.
Tafanya
Wanawashauri kwa bei ya juu kwa sababu naye ni mfanyabiashara huyu. Huyu anafanya biashara. Ametoka Korea kuja hapa kufanya biashara. Nyie anawapa makadirio ya juu, nyie hamjui uhalisia wa mali zetu hapa ndani. Hii fedha sisi tunakopa, tunalipa kutokana na kodi ya wananchi. Kama tuiangalie, tunaongeza madeni ndani ya serikali. Haikubaliki. Mahakamani lini?
tarehe 20.
Ndio. Nataka nione tarehe 20 watu waende mahakamani. Hizi taa hizi nguzo moja milioni 2 tu.
Nashukuru.
Miti 80 bei gani? Kilomita moja milioni 500 mpaka bilioni 1 pamoja na madaraja hili ndio lijengo. Haiwezi kuwa bilioni 5, haiwezekani. Kilomita 1.8 bilioni 5 milioni 500. Tungemudu kujenga barabara sisi nchi nzima? Mnataka tujenge barabara tena nyingine au hamtaki tujenge? Nataka Mheshimiwa Samia Suluhu asijenge barabara nyingine, si ndio? Tutacheza na njia yote ambaye anafanya mchezo kwa ndani. Nataka tujenge barabara sasa za kutoka wilaya mpaka wilaya kwa utaratibu huu, kilomita 1 bilioni 5.